Najihisi mpya tena katika maisha yangu.
Usijali. Kuna baadhi ya binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenzetu wenye matatizo, kwa sababu mimi naamini matatizo unayopitia yupo ambaye anapitia zaidi ya hayo. Kwa hiyo tunapopata bahati au baraka za kukutana na mtu wa aina hiyo na uwezo wa kumsaidia tunao, ndio maana tunafanya hivyo. Kwa kushukuriwa ni Mungu na sio mimi. Nashukuru sana. Na nadhani maneno unataka kuniambia ndio haya, niondoke.
Hapana, yani sina kingine zaidi ya kushukuru sana. Naomba usije kubadilika katika maisha yako. Uwe na tabia hiyo hiyo kakaangu.
Usijali Kendi.
Kama hutojali naomba nikukumbatie.
Unikumbatie mimi?
Eh, ndio baba Karobo.
Okay.
Baba Karobo.
Basi baada ya Mama Karobo kuweza kumpanga Kendi vizuri ili akaweze kumsaidia kufanikisha mipango yake, leo amekuja moja kwa moja wanamuona Baba Karobo huku wakiwa wanaendelea kushawishiana na kuendelea kupangana kwamba shoga yangu unatakiwa umfuate pale, na ukishafika pale unatakiwa utie huruma na uonyeshe hali ya kutokwa machozi. Si unamuona mtu mwenyewe lakini? Basi akawa anamuonyesha mtu mwenyewe ni yule, umeona ana gari na pale ni ofisini kwake. Kwa hiyo unatakiwa uende pale ukitia huruma na ukitoa machozi, na unapofika usiweze kumuomba hela nyingi, muombe tu mtaji kidogo, hata 5,000 atakupa. Mimi namjua yule mtu, kwa hiyo wala we usijali, jikaze, na ukifika pale ukaekti umaskini wa hali ya juu. Kendi akamwambia sawa. Basi Mama Karobo akamsukuma Kendi ili aweze kwenda kwa Baba Karobo. Kendi taratibu akawa anasogea pale alipokuwa Baba Karobo ili akaweze kufanikisha ule mpango wake aliyokuwa ameupanga yeye na Mama Karobo. Basi taratibu Kendi akawa amefika, akazunguka mpaka kwenye gari. Alipofika tu, lakini huku Mama Karobo alikuwa anamwangalia Kendi huku anasema yes, mpango wangu sasa unakwenda kutiki na kila kitu changu kinakwenda vizuri. Hakuna jambo ninalolifanya likaenda kupinda. Mimi ndio master wa hii michezo. Kama alikuwa ajui Baba Karobo, basi atajua sasa. Basi Kendi akafika moja kwa moja kwa Baba Karobo, akamsalimia vizuri na kisha akamwambia, samahani kaka, najua unijui, lakini mimi nakufahamu vizuri. Wewe si ndio Baba Karobo? Baba Karobo akajibu akamwambia, ndio mimi ni Baba Karobo. Kendi akamwambia, kaka samahani, nina matatizo na majukumu mengi sana na nina vitu vingi vya kufanya, lakini sina hata mpenzi wangu ameniacha, na marafiki zangu huwa wananishauri niende nikauze mwili wangu ili niweze kuhudumia familia, na baba mama na wadogo zangu wote wananitegemea. Nilikuwa naomba mtaji wa shilingi 10,000 tu ili nikaweze kwenda kuisaidia familia yangu. Baba Karobo akasikitika na kisha akamwambia, pole sana dada, yani nakuonea huruma sana, ila umefanya maamuzi sahihi. Shika hii 50,000 itakwenda kukusaidia, na kama kuna tatizo lingine basi utakuja kuniambia. Kendi akaona amepiga bingo, akashukuru na kisha akaondoka. Lakini alikuwa anamwangalia sana Baba Karobo, na Baba Karobo alimwambia, hapa ni ofisini kwangu, unaweza ukaja muda wote, karibu sana Kendi. Basi Kendi akaondoka akafika kwa Mama Karobo na akaweza kumwambia, shoga yangu, yule mtu ni hatari, ameweza kunipa shilingi 50,000. Mama Karobo akashangilia na kurukaruka, akamwambia, nilikwambia yule mtu sio wa kumchezea, ni mtu mwenye roho ya huruma sana na ni mtu mwelewa, hawezi kukunyima kama nilivyokuambia. Ukimuomba mtaji mdogo atakupa nyingi. Basi Kendi akamwambia, kwa hiyo nikupe basi hata 10,000 hapo ya vocha. Lakini Mama Karobo akakataa na kumwambia, hapana shoga yangu, wewe chukua hizi zote zikakusaidie, ila usisahau mpango wetu na uendelee kama vile tulivyokubaliana. Huyu mtu lazima awe mikononi mwako na ufanye kila kitu, ukajilembe na umfuate tena siku nyingine. Basi Kendi alipoondoka akamwacha Mama Karobo peke yake pale akiwa amesimama huku anaangalia gari la Baba Karobo na anamwangalia Kendi akiwa anaondoka, huku anajisemea, Baba Karobo, sasa umeisha, maana ulikuwa unijui na huyo mke wako kiburushuti Wote nyie, kwisha habari yenu, mtavuruga kila kitu. Yaani ni bora tukakosa wote, sio Zujat apate peke yake. Baba Karobo umeisha. Nikukumbushe mpenzi, kama unaonyesha sapoti na unapenda kazi zetu, tusiache kusubscribe katika chaneli yetu. Asante. Basi baada ya Baba Karobo kuingia ofisini, akamuita rafiki yake, kipenzi chake, ndugu yake, maana sasa wameshakuwa ndugu. Akamuita Mr. Rasa na mke wake Nasla. Akawa anamwambia, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu, sio rafiki tu. Kwa hiyo nakupa haka kamtaji kadogo ukafanyie biashara. Najua haitoshi, maana mlinisaidia sana katika harakati zangu na kupambana kimaisha. Wakamwambia asante, tunashukuru. Basi Baba Karobo akawaambia, naomba mkanisubiri hapo reception, nakuja sasa hivi, kuna kazi tu naimalizia kidogo ili niweze kuwapatia huo mzigo na mkaanze biashara yenu mara moja, msije mkachelewa, na naamini itawasaidia na kuwafikisha sehemu fulani ya maisha, kwa sababu tuko pamoja, tutaendelea kusaidiana. Naomba tu nikukumbushe, kama hujasubscribe basi naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante. Basi huku sasa tukija tunamkuta ndugu yetu Fashion akiwa analandalanda mtaani. Fashion analanda, hajui wapi anaenda wapi anatoka. Basi akamuona dada fulani hivi alikuwa anapita, akamsimamisha na kumwambia, dada samahani, na maongezi na wewe. Dada akasimama, kisha Fashion akaanza kumwambia, unajua wewe ni msichana mrembo sana, wewe ni mzuri, yaani tu kuna vitu fulani hivi umevikosa, inatakiwa mimi niweze kukupatia, na kama utampata mtu sahihi basi wewe utakuwa mrembo na hakuna mwanamke yeyote anaweza kukufikia. Dada akamwambia, unamaanisha nini? Mbona unazunguka? Fashion akamwambia, sizunguki ila nakusifia, lakini nimetokewa kuvutiwa na wewe na kukupenda. Nakupenda sana, natamani uwe mke wangu wa ndoa. Basi dada akamwambia, we kaka ni chizi, mbona unamweuka hivyo? Yaani kila mwanamke unayemuona anapita barabarani unaanza kumwambia hivyo vitu. Utaona wanawake wangapi barabarani na uweze kuwaambia haya mambo? Kaka, pole. Dada akaondoka zake, akamwacha Fashion peke yake. Fashion akaanza kujilaumu na kulalamika. Akaanza kusema, hili ni gundu au ni mkosi? Mbona sio kawaida? Hiki ni nini? Basi akasepa. Kufika mbele akakutana na mwanamke mwingine kama kawaida yake, akamwambia, dada samahani, na maongezi na wewe. Yaani wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, umeumbika, na hivyo ulivyovaa umevaa kwa stara. Mimi naamini kabisa wewe utakuwa ni mwanamke bora sana kwangu. Mimi niwe baba watoto na wewe uwe mama watoto, ili tuanzishe familia. Nimetokea kukupenda. Dada akamwambia, mimi na mpenzi wangu, samahani sana kaka, tena naomba unikome na unikome. Wewe sio aina ya mtu ambaye naendana na wewe. Basi dada akaondoka zake. Alipokuwa anaondoka, Fashion akawa anamwangalia huku akijisemea kimoyomoyo, hili ni gundu, hadi hii kinacho kinanikataa, kijana mke chembamba, kimekonda, hata nyama hakina, hata kuongea hawezi. Jamani. Akaanza kufikiria kisha akijisemea kimoyomoyo, hapa niende nikamtafute mpenzi wangu Loi, maisha yanaweza yakawa rahisi kwa upande wangu. Basi tukija huku sasa tunamkuta bibi Zujat akiwa amekaa kwenye kiti, lakini anaonekana ni mtu ambaye anatoka machozi, analia sana. Je, Zujat analia nini? Basi kuna kitu alikuwa anakumbuka, ni kitu ambacho kinamliza sana. Akawa anakumbuka ile siku alipoenda kwa rafiki yake Nuti, akawa anamfokea na kumwambia, toka umeolewa na baba Karobo unajishaua, nimekwambia toka, na safari zangu mimi. Nuti anamwambia Zujat, na safari zangu, kwa hiyo naomba uniache na uondoke, unaagaaga nini, toka. Basi bibi Zujat akawa anaendelea kukumbuka na akarudi katika mawazo yake ya kawaida, akiwa ni mtu mnyonge ambaye anatoa machozi na kulilia urafiki yake kati ya yeye na bibie Nukti. I say, haya maisha bwana. Basi mara ghafla akawa ametokea baba Karobo, akamuona mpenzi wake anasikitika na ni mtu mwenye majonzi sana.
Akamfuata na kumwambia, mke wangu, shida ni nini? Mbona nakuona upo sawa? Tumetenga chakula na ukanyanyuka ukaondoka. Nupti akamwambia, kuna tatizo, kuna vitu havipo sawa. Baba Karobo akamwambia simama, kisha akamkumbatia, niambie tatizo ni nini? Zujati akamwambia, tatizo ni Nupti. Baba Karobo akamwambia, mbona mimi na Nupti hatuna mazoea? Akamwambia, tatizo sio wewe mme wangu, tatizo Nupti ananichukia na ananikasirikia bila sababu za msingi, na ukiangalia urafiki wetu umeanza mbali sana, mimi na yeye, sijui. Baba Karobo akamtuliza mpenzi wake kisha akamwambia, itabidi tulihangaikie na tutaenda kwa Nupti tuone tunalisovu vipi hilo tatizo. Basi baada ya kumbembeleza sana mpenzi wake na kumwambia waende wakalisovu hilo tatizo, kisha akamwambia twende tukale basi mke wangu. Hao wakawa wameshikana. Baba Karobo akamshika bega mpenzi wake, wakawa wanaelekea ndani kwenda kupata msosi. Tunaomba tukukumbushe, kama hujasubscribe, tunaomba usubscribe kwa kuonyesha sapoti na upendo kwetu. Asante. Basi huku sasa tunamkuta Nupti akiwa na Kibanio. Nupti akiwa anaeleza machungu yake, anamwambia Kibanio, wifi yako toka ameolewa na kaka yako amebadilika, simu zangu hapokei, meseji zangu hajibu, kila kitu ninachokifanya kwake kinakuwa sifuri. Yani na hata akipokea simu huwa anaongea na mimi kama mtu tu aliyemkuta barabarani, ananidharau kwa ufupi, yani sijui ananichukuliaje. Kibanio akamwambia, kwani mmegombana? Hapana, hatujagombana. Basi Kibanio akamwambia, usijali, mimi nitaongea na wifi yangu na nijue, lakini chanzo sio kuolewa na kaka yangu, itakuwa kuna shida nyingine, ndio maana amekuwa hivyo. Basi nitaongea naye. Haya, twende. Wakawa wamenyanyuka na kuweza kuondoka zao, lakini akiwa anamsisitiza, nitaendelea kuongea na wifi na nijue shida ni nini. Hili jambo tutaliweka sawa na kila kitu kitakuwa katika njia iliyonyooka. Nyinyi ni marafiki, mmeanza muda sana, sitaki mgombane. Basi Nupti baada ya kutoka pale akawa amekuja huku sasa. Anaonekana ni mtu mwenye uchungu na majonzi makubwa. Je, ni wivu au ni nini? Akawa analia sana. Ni mtu ambaye alikuwa amekaa sehemu anatoa machozi na kulia huku akijilaumu. Jamani, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Nimekosa nini mimi? Mbona kila kitu changu kinakuwa ovyo? Kwa nini? Mara ghafla akawa ametokea yule mtu sasa. Likawa limetokea lile jitu ambalo lilimpa mimba, lile jini. Nupti akawa analia huku anamwambia, naomba unisamee, naomba unisamee sana. Kwa nini wenzangu wote wanakuwa na furaha lakini mimi tu sina furaha? Nimekukosea nini? Naomba uniache na unisamee. Nisamee sana. Niache niwe na furaha na niendelee kuishi maisha ya kawaida. Jitu likapotea. Basi lilipopotea, Bibie Nupti akawa amekaa chini akiwa anaendelea kulia huku anasema, Mungu, naomba unisaidie. Yaani hakuna ninachokifanya kinaenda. Mambo yangu yote yamekuwa ovyo na hakuna chochote ninachokifanya kinafanikiwa. Sina furaha, sina amani. Rafiki wamekaa mbali na mimi na hili jitu bado linaendelea kunifata. E Mungu, naomba unisaidie mimi. Mungu wangu, naomba unisaidie. Akiwa anaendelea kulia huku anaendelea kumwomba Mungu. Basi huku sasa tukija tunamkuta Kendi akiwa na Baba Karobo wanaongea. Kendi anamwambia, kaka yangu, nimekuita hapa ili nikushukuru. Nasema asante sana, maana hata mpenzi wangu aliponiacha nilikuwa nimebaki mweupe kabisa na alitamani nipauke, lakini wewe umenisaidia na umenifikisha hapa nilipo. Naomba uwe na moyo huo, wala hata usibadilike. Baba Karobo akamwambia, sisi tulisaidiwa na Mungu, kwa hiyo kusaidia wengine ni haki yetu, kwa maana wa kushukuriwa ni Mungu, sio mimi. Akamwambia, naomba nikukumbatie. Basi Kendi akaenda kumkumbatia Baba Karobo. Walipokuwa wamekumbatiana, hawakuwa wanaangalia pembeni wala kushoto. Na kwa sababu Kendi yupo katika mission ambayo yeye alipangwa na Mama Karobo, inaonekana alishamuona Zujati. Basi akamkumbatia kimahaba na kuweza kujibinua binua. Baba Karobo hajui hili wala lile. Mara ghafla anasikia sauti inamuita, Baba Karobo.
Wakaachiana ghafla na Baba Karobo akakosa la kusema. Wote wawili wakawa wamegeuka na kuweza kumwangalia Zujat. Nini Zujat anaenda kukifanya kati ya hawa wawili waliokumbatiana? Je, ndoa ya Baba Karobo ina uhai au iko hatarini? Tusikose kukutana katika episodi inayofuata. Asante. Nikukumbushe tu, kama hujasubscribe tunaomba uweze kusubscribe, ulike, kushare na kucomment, na tunaomba sana support yako mda wetu. Tukutane katika episodi inayofuata. Asante.